Aha, mambo yanazidi kuwa mambo. Harmonize amezikatia tamaa kabisa hizi tuzo. Siku ya jana nilikuja hapa nikamwambia kwamba mimi mwenyewe nilikuwa ninawauliza nyinyi na nilikuwa nataka kusikia maoni kutoka kwenu kwamba kwa nini unahisi Harmonize amekumbwa na ukata huu wa kuchukua tuzo tangu mwaka 2016 hajawahi kuchukua tuzo yoyote ile mpaka sasa. Kwa nini unahisi Harmonize amekumbwa na ukata huo? Nilikuja hapa nikawaambia hivyo. Na yeye kuna maneno alishawahi kuyaongea huko nyuma kwamba even hapa Tanzania pia inabidi ziwekwe tuzo, lakini nashangaa amezikataa tena hizi tuzo, na hizi zote ni international awards, tuzo ambazo zinatolewa kimataifa zaidi, zinawajumuisha wasanii wote wakubwa barani Afrika. Kuna tuzo ambazo Harmonize alichaguliwa kuwania au kushiriki, tuzo kama ya All Africa Music Awards maarufu kama AFRIMA, zile zenye single M ambazo huwa zinatolewa huko nchini Nigeria. Lakini pia kuna tuzo kama African Music Magazine Awards maarufu kama AFRIMA zenye double M, hizi huwa zinatolewa huko Texas nchini Marekani. Lakini pia kuna tuzo kama African Entertainment Awards USA maarufu kama AEA USA, hizi pia huwa zinatolewa huko nchini Marekani, nazo pia alichaguliwa kuwania. Lakini pia kuna tuzo ambazo hajachaguliwa kabisa kuwania, tuzo kama MTV EMA na tuzo nyingine kubwa hajachaguliwa kabisa kuwania. Hizi tuzo ambazo amechaguliwa kuwania, amechaguliwa kwenye kategori moja tu ya msanii bora wa kiume hapa Afrika Mashariki. So huenda ndo kitu ambacho kimemuuma pia. Ukiangalia wenzake wanachaguliwa kwenye kategori kubwa, kategori kama Best Artist, Best Male Artist in Africa, kategori ambayo inajumuisha wasanii wote wakubwa barani Afrika, alafu yeye wamemchagulia kwenye kategori hii ya Afrika Mashariki peke yake. So huenda hicho kitu pia kimemuuma na ameamua kuzikataa rasmi hizo tuzo na kudai kwamba hajachaguliwa kuwania tuzo yoyote ile barani Afrika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ufuatao: I am not nominated to any award, so please don't waste your bundle, Konde Gang FC only. Kwamba sijachaguliwa kuwania tuzo yoyote ile. Kwa hiyo jamani, wale mashabiki wangu wa Konde Gang, msipoteze mabando yenu kupiga kura kwenye hizo tuzo ambazo jina lake limeonekana. Jamani, ni ujumbe wa Harmonize kwamba msipoteze, kwa wale mashabiki wa Konde Gang, siongelee mashabiki wa muziki kwa ujumla, wale mashabiki wa Harmonize peke yake, ni ujumbe kutoka kwa Harmonize kwamba msipoteze mabando yenu kupiga kura katika tuzo yoyote ile. Lakini kijaribu kuangalia hapa, amechaguliwa katika hizi tuzo ambazo nimekuambia. Kuna All Africa Music Awards, zile ambazo huwa zinatolewa huko nchini Nigeria, kuna African Music Magazine Awards, lakini pia kuna African Entertainment Awards USA. Amezikataa zote hizo na kudai kwamba hajachaguliwa. Kwa hiyo ni kama amesusa. Harmonize amesusa. Kichwa cha habari tuseme Harmonize azisusia tuzo hizi international awards zote. Kuna kipindi Harmonize alikuwa aliandika kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story akizitaka tuzo na kudai kwamba tuzo ni naomba nikusomee ujumbe huu ambao Harmonize alikuwa anazitaka tuzo. Kuna hii ya kwanza alisema kwamba BASATA tuzo zitaheshimisha zaidi uwepo wa baraza, zitaheshimisha zaidi uwepo wa baraza. Sasa hivi baadhi ya wasanii wakisikia jina BASATA tunaogopa kabisa, kwa sababu hakuna kitu kingine kinaliweka baraza na wasanii karibu kupitia tuzo. Lakini kupitia tuzo itakuwa karibu zaidi na wasanii na kupitia ajenda maalum hasa za kulinda maadili na kuzingatia ubora wa kazi kabla haijamfikia mtazamaji, msikilizaji pamoja na mlaji pia kwa ujumla. Kuijenga sanaa kwa ujumla. Tumaini letu ni kwamba BASATA pekee kupitia serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli JPM, baba yetu Harrison Mwakyembe, tunaomba kuwasilisha, tunataka tuzo. So alikuwa anataka tuzo. Akasema kwamba bila tuzo ni sawa na kujitekenya tu na kucheka mwenyewe na kutumia nguvu kubwa kuaminisha watu kuwa wewe ni bora au muziki wako ni bora zaidi. Ni ngumu kujua kazi zako zina mapokezi gani kwa sababu unaowaona wakijirekodi video na kukutumia ni mashabiki zako tu. Wale wasio mashabiki zako mtazamo wao hujui. Tuzo ni kipimo cha msanii yoyote duniani kujua wapi umelegeza ili next time ukaze ukikosa. Jamani, ni pointi za Harmonize aliziongea mwenyewe, aliziandika kitambo kidogo. Sasa nashangaa leo tena amesusa tuzo. I don't know kwa nini Harmonize amechukua maamuzi hayo, utaniambia wewe. Anadai kwamba hapa ni ngumu kujua kazi zako zina mapokezi gani kwa sababu unawaona wakijirekodi video na kukutumia ni mashabiki zako tu, wale wasio mashabiki zako mtazamo wao hujui.
Tuzo ni kipimo cha msanii yoyote duniani kujua wapi umelegeza ili next time ukaze ukikosa. Zinakufanya ujitambue na ujue level yako, lakini pia zinatia moyo na hamasa ya kufanya kazi. Jamani, ni ujumbe wa Harmonize kuhusiana na mambo ya tuzo. Nashangaa leo amesusa kabisa na hataki kabisa kusikia mambo ya tuzo. Taarifa ambayo nilikuwa nahitaji kukujuza ni hiyo kwamba Harmonize amezisusia tuzo zote ambazo amechaguliwa kushiriki au kuwania katika kategori zote ambazo ametajwa. Wadau hao wana maoni gani kuhusiana na hilo? Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu, then nitakuachia muda sasa na wewe uniambie maoni yako ni yapi. Mfano huyu anaitwa Salvo 8 anasema kwamba ila English ya ujamaa nimevumilia nimeshindwa. Harmonize kwenye kutype kidogo inakuwaga shida, lakini Kiingereza chake kwenye kuongea yuko vizuri kabisa. Anaitwa Jod 8 anasema kwamba ameshagundua hapati. Du. Anaitwa Julius 8 anasema kwamba sasa anagoma nini? Kwani lini ameshakuwa mashindano akawatisha watu? Na je, ana tuzo ngapi za nje? Huo si ukuda tu. Sioni kama ni big story kwa kuwa hata kushinda pia nafasi hana. Amefanya jambo jema sana. Anaitwa This is Nani anasema kwamba West what alikosea kuandika ile don't waste my time, don't waste your time, akaandika west ile ya magharibi badala ya west ile ya kupoteza muda. Anaitwa Zita Tarimo anasema kwamba huyu jamaa anamkubali sana lakini hajawekwa kwenye tuzo yoyote. Anaitwa Official Anton anasema kwamba huyu ni amtukana hapo. Afu wana alitukana matusi mazito kweli kweli. I don't think kama ni sahihi kuyasoma hapa. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba mganga wake kashamwambia asijihusishe na hayo mambo ya tuzo, anaweza akawekwa Best Naso ashindane tuzo ya msanii mwenye mvuto zaidi barani Afrika. Anaitwa Price Tan anasema kwamba sawa Konde, hatu west, hatuta west, hatuta east jamani, Makonde Kinge kimemkataa. Nyie mjue du. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba kwa hiyo amevuta du. Jamani, kila mtu ameongea lake. Wewe unahisi ni sahihi kwa Harmonize kususia tuzo? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.